Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika. Mtoto wa Mungu, matumaini yangu ni kwamba mumeweza kusherekea sikukuu ya Krismasi kwa usalama, kwa kujuliana hali, kwa kusaidiana, kwa kuchangia kwa kila mmoja kila ambacho ameweza kupata. Mtoto wa Mungu, ikiwa amebakia muda mchache, maana siku mbili, wengine siku na nusu, wengine siku moja, nataka nikuletee ujumbe wa mwaka mpya. Wewe ambaye unahitaji kibali kwa Mungu, wewe ambaye uko na tafakari jinsi mwaka ulio huyu mwaka 2024 jinsi ulivyouishi, changamoto ulizozipitia, ni wapi ambapo umekwama, ni wapi ambapo unathamani urekebeshe, ni wapi ambaye umepata changamoto, unathamani nini katika mwaka 2025 ambao ni mwaka mtakatifu, unathamani nini? Basi kuna ujumbe ambao ninakuletea, usikilize kwa makini, ambao utaweza kusaidia katika mwaka 2025. Basi kabla ya kwenda kusikiliza ujumbe, twende mbele za Mwenyezi Mungu tunyenyekee, tumwambie Mungu asante, maana ni jambo ya kusema asante leo tukiona tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tupo tunafika mwishoni kabisa mwaka huu wa 2024. Tutafakari kuanzia tarehe 1. Tumeona wengi tukiwasindikiza wakibadilisha majina kuitwa marehemu, wengine wamegeuka kuwa walemavu, walikuwa tena hawako walemavu. Mimi na wewe tumefanya nini? Wengine wako napumulia katika mipira, wamemaliza miezi kadhalika hospitali, maana hospital wamemaliza muda mrefu. Mimi na wewe tumetoa nini? Kwa sababu tungali tunaongea, tungali tunatembea, tungali na uwezo wa kupumua, tungali na uwezo wa kuongea. Tuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Na ndio maana mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, naenda kukualika, ungana nami ili tumwambie Mungu asante.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana na kusema asante. Tuseme nini Baba? Sijui tunaweza kusema namna gani, maana tukitafakari fadhili zako, tukitafakari rehema zako, tuna sababu ya kunyenyekea, tuna sababu ya kulitukuza jina lako, tuna sababu ya kusema uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke, maana wewe peke yako ni Mungu. Na ndio maana tunakuomba tafadhali, tukubali tuanguke kifutifuti chini ya msalaba mtakatifu. Tunakuja mbele zako tukisema, tazama ndani ya mioyo yetu, tupeleleze, angalia mawazo yetu na fikiria zetu, angalia kama tumewajibika, kama umekusudia tuwajibike. Maana ukikuta upungufu wowote, mioyo yetu iko wazi mbele zako. Tunasema tufinyange, tuoshe, hatutoke mahali hapa bila kuoshwa, bila kutakaswa, ili tuweze kustamili mbele zako Bwana, kwa sababu Yesu wewe ni mtakatifu. Tufanye nasi tustamili mbele zako, tuoshe, tufinyange. Tunakisogelea kijito cha utakaso, maana ni damu ya thamani, damu yake iliyotoka rwavoni, maana ni kijito isipokauka, niyo damu yako Bwana Yesu.
Nasi tunakuja chini la bomba lako, bomba la damu lako Bwana Yesu, tuoshe, tusafishe, tufinyange, finyanga mmoja baada ya mwingine. Maana mimi nasema nifanye utakavyo, nifanye unavyotaka Bwana. Niko mbele zako, moyo wangu uko mbele zako, moyo wa msikilizaji wangu uko mbele zako. Muoshe, mutakase, musafishe. Amethamani kuvuka kikuwa ni mtu mpya, anathamani kusafishwa na kuoshwa. Mufinyange Bwana Yesu, sisi wote tuweke huru, tuweze ustamili mbele zako, maana ukituweka huru tunasimamia neno lako. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 36. Maana unaposema Injili takatifu ya Yohani sura ya 8 mstari ule wa 36, ambapo unasema Bwana akiwaweka huru mutakuwa huru, na muda na saa hii ukituweka huru tunakuwa huru kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Asante kwa kuwa wewe tayari umetuweka huru, na ukishatuweka huru tunatamani tujaze Roho wako, maana bila Roho, bila wewe Roho Mtakatifu hatuweze jambo lolote. Karibu Roho wa Bwana ukuwe mratibu wa huduma hii. Karibu Roho Mtakatifu mwaminifu uliotuongoza katika mwaka 2024, uweze utuongoze na katika kumaliza mwaka huu na kuingia katika mwaka 2025. Karibu Roho wa mponyaji ukawaponya walio wagonjwa. Karibu Roho wa faraja, uwe faraja kwa wale ambao wamekufa moyo, kwa wale ambaye wanahitaji kufarijika. Karibu Roho Mtakatifu mponyaji, uponye mioyo na uponye mwili ambao ni wagonjwa wa roho, ambao ni wagonjwa wa mwili, uweze kuwaponya, uweze kuwahudumia. Asante Roho Mtakatifu, maana kila mara wewe ni mwaminifu. Ukiwa mahali hapa, maana kuna furaha, leta furaha ndani ya walio wako. Asante Roho wa Bwana. Ndiyo, Mwenyezi Mungu, niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, ili na ni kwa ajili ya kutimiza hudumu ulioweka ndani yangu, ili wewe uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakuomba tafadhali, nijaze maarifa yako na unijaze hekima yako, nitumie kama chombo kama umekusudia kunitumia siku ya leo katika ujumbe wa mwaka mpya. Asante e Bwana Yesu. Na kwa kuwa uko mahali hapa, nami nanyamazisha Ibilisi, hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo. Maana kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hii, kila mbinu ambazo ungeweza kupitia kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu, robosiko torobosaka, robosiko torobosaka, umenyanganywa, umenyanganywa, umenyanganywa upitia jina lililo juu ya majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, King of Kings, Jesus, Jesus Christ. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa sababu uko mahali hapa, mfalme mwema, nasi tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako katika kumaliza mwaka huu. Ni katika jina lako Bwana Yesu tumeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ujumbe wa leo ambao ni ujumbe wa mwaka mpya ambaye utakapokuwezesha wewe ambaye unahitaji kibali katika mwaka 2025, unahitaji basi mahala ambapo umekwama uweze kunyoosha tena njia, uweze kufanikiwa, uweze imewezekana, ni katika familia yako, ni katika ndoa yako, ni katika maisha yako ya kiroho, ni katika biashara vyako, ni katika masomo yako, ni katika uongozi wako uliopewa. Lakini mwaka huu mambo ya kwenda vizuri, na kuletea ujumbe huu ukusaidie wewe utakapoutekeleza uyaone mafanikio katika mwaka 2025. Kama alivyo mwaka mtakatifu, uwe mwaka mtakatifu kwako wewe utakapoweza utekeleza Haya, ujumbe wa leo unaokwenda usikiliza katika muda na saa hii. Ujumbe wa leo unatoka katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 3. Ninasoma ule mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu inasema, utii na uaminifu visitengane na wewe, vifunge shingoni mwako, viandike moyoni mwako. Hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika kutafakari ujumbe wa leo. Yesu Kristu, maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 8, Yesu Kristu ni ule ule alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 12 isema kwamba chini ya jua hakuna jina lingine ambayo tumepewa, ambayo binadamu amepewa, ambayo anaweza kuokolewamo isipokuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna. Narudilia tena, maandiko matakatifu katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 inasema kwamba Yesu Kristo alivyokuwa jana na leo na ndivyo alivyo leo na hata milele, na hata milele, maana habadilike. Lakini katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 inasema kwamba chini ya jua binadamu hajapewa jina lingine ambalo anaweza kuokolewamo, anaweza kuokolewamo, anaweza kupatamo ushindi isipokuwa ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali ulipo unaweza kusema amina, unaweza kusema amina. Jina ambayo iko juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ametundikwa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe kaka na dada, ili tuweze kupata wokovu, ili tuweze kuwa huru, ili tuweze kuwa huru. Tumekombolewa ni kwa neema tu, sio kwa fedha na dhahabu, lakini ni kwa damu ya mwana wa kondoo. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Namtangaza Yesu ambaye ametundikwa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Ujumbe wale unatuambia kwamba utii na uaminifu visitengane nami, visitengane na wewe, visitengane na wewe. Utii na uaminifu visitengane nami, visitengane na wewe. Leo hakuna utii tena katika viongozi. Rushwa, kula rushwa, kukandamiza wanyonge, vinatoka wapi? Vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna utii wa kutekeleza neno la Mungu. Kila mmoja afanye kwa kutekeleza na kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kutekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndipo utaweza kukubalika mbele za Mwenyezi Mungu, maana neno inasema waziwazi, utii na uaminifu vifungeni shingoni mwako, vifungeni shingoni mwako, viandike ndani ndani ya moyoni mwako, maana visitoke, maana sheria ya Bwana isitoke ndani ya moyoni mwako. Leo kuna uaminifu unaomtumaini, hata ikiwa ni famili, ikiwa ni rafiki, ndiye anakugeuka, anaanza uongo, anabadilika, anafungua mlango wa Ibilisi, ndiye anakuletea mastresi ambayo ulikuwa unamtumaini, ambayo ulikuwa unamwamini. Nasema yule alikuwa rafiki yangu wa kwanza, sikuwa nategemea kama naweza kufanya mambo hayo. Maana kwa sababu kuna hofu ya Mwenyezi Mungu. Viongozi wameteuliwa mataifani kusimamia watu, watu wakiwatumaini kwamba watawasimamia, watawahudumia, watawasaidia, lakini kwa leo walipokwisha teuliwa hawaangalie tena, hawawasimamie tena. Yale ambayo alikuwa wanasema hawayatimize tena, hawayafanye tena, kwa sababu hakuna kuogopa na kutekeleza neno la Mwenyezi Mungu. Nasema wakati mwingine nao wamekwama, wakati mwingine mambo aende kama vile wangethamani aende, kwa sababu hawajaungana na Kristo. Nataka nizungumze na kiongozi huo, mheshimiwa huo, nataka nizungumze na mkurugenzi huo na rais huo. Tekeleza sheria ya Bwana kama Mfalme Daudi alivyotekeleza, kama Salomo alivyotekeleza. Akatekeleza sheria ya Bwana akafanikiwa, akafanikiwa, nawe utafanikiwa. Mungu atabadilisha nchi yako. Mungu ataleta baraka ndani ya watoto ya walio uliosimamia, ndani ya kondo uliosimamia. Kama ukitekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu, wewe kila mmoja na wito wake, fanya kila kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Utii na uaminifu visitengane nawe, visitengane nawe. Utii na uaminifu. Uaminifu wa leo, maana unaweza usema hakuna tena uaminifu. Yule ambaye umewekewa, umepewa kazi, hakuna uaminifu. Wizi, roho ya wizi na kuingilia, na unaikubali kwa sababu hauna hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hauna hofu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna uaminifu. Ndoa zinavunjika, zinaharibika. Ni kwa sababu gani? Hakuna uaminifu tena, hakuna utii tena. Mwanaume, mwanamke hana aibu tena ya kuweza kumsaliti mume wake. Mwanaume hana mke, hana aibu ya kuweza kumsaliti mume wake. Hakuna heshima tena, hakuna kuheshimiana, hakuna mwanaume au mwanamke kwenye nyumba au mtoto, ni vurugu, ni kelele. Naomba katika mwaka mtakatifu wa 2025 kubaliane na Mwenyezi Mungu, kubaliane kuwa na utii na uaminifu. Naomba viandike, andika neno hili kwenye karatasi, uweke kwenye ubao au weke mlangoni, uweze kuliangalia usiku na mchana. Uwe na utii, uwe na uaminifu, uangalie kwamba mwaka 2025 kwamba utakwama, kama utafanikiwa, kama ukimtii Mwenyezi Mungu, ukienda na sheria yake. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba nao utapata, maana yake utakubariki mbele za Mwenyezi Mungu, hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Maana ukipata kibali kwa Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Na ndio maana maandiko yanasema katika Zaburi ya 121, msaada wetu natoa kwa Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Unahitaji upate kibali kwake, basi afunge. Andika maandiko haya kwenye ubao, weka kwenye karatasi, ukatafakari, usije ukakwama, usije ukakwama, na ndipo Mungu atakupigania. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya sura ile ya 54 ule mstari wa 17 ndio unasema kwamba silaha zote zilizoundwa Kukuzuru wewe, maana hazitakubalika, zitashindwa, maana hazitafanikiwa, zitashindwa, maana silaha zote zilizoundwa maana kukupinga wewe, maana kukupinga wewe, maana kushambuliana na wewe, maana zitakwama, hazitafanikiwa. Ikiwa ni nini? Ikiwa ni viongozi, ikiwa ni wachawi, ikiwa ni kitu gani, ikiwa umekubali sheria ya Bwana, ikiwa umekuwa na kibali cha Mungu, ikiwa unatembea na kibali cha Mungu, wewe kaka, wewe baba, wewe binti, na kuomba uombe kibali cha Mungu katika mwaka 2025 uweze utembea na kibali cha Mwenyezi Mungu, Mungu aliyoziumba mbingu na nchi, Mungu wa Israeli. Unahitaji kuwa na kibali cha Mungu. Basi utii na uaminifu vifungeni shingoni na uviandike ndani ya moyo wako. Acha kuwanyanyasa wengine, acha maana kuonekana mbele ya watu nasonga mbele, kumbe ndani ya moyo kuna kitu. Utii na uaminifu, futafuta kibali kwa Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Uweze utembea na kibali ukiwa na hofu, ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu utafanya kazi kwa utii na heshima ya Mwenyezi Mungu, sio kwa kula rushwa, sio kwa kuangalia kabila, sio kwa kuangalia mkoa, sio kwa kuangalia nchi. Utaona wote mbele za Mwenyezi Mungu, kama wote wanalingana mbele za Mwenyezi Mungu, utawashughulikia wote na kufanya kazi kwa heshima na utii wa Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja, bila kuangalia ubaguzi, bila kuweka ule ni mkubwa, ule ni mdogo, ule ni tajiri, yule ni maskini. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo utapata mafanikio mbele za Mwenyezi Mungu, na ndipo utakiona kibali cha Mwenyezi Mungu kikiandamana na wewe. Mungu atakuwa pamoja na wewe utakapokuwa, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Adui wako atakuwa adui wa Mwenyezi Mungu, adui wako. Ndio maana nimesema katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile 54 mstari wa 17, kama kila silaha zilizoundwa hukupinga wewe hazitafanikiwa, hazitafanikiwa ikiwa umekubaliana na Mungu. Mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Wengi wametegemea akili zao, wametegemea akili. Anasema mimi nina akili, ninajua mbinu za kupitia. Utashindwa ikiwa unatumia akili yako, utaangamia, utaangamia. Kubali katika akili zako, maana kubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kila jambo unaolifanya. Ni kweli umesoma, ni kweli una akili, lakini akili yako peke itakupeleka katika akili ya kidunia, hautafanikiwa, mambo utayaharibu. Kubali kutafuta hekima ya Mwenyezi Mungu, kubali kuandamana na kushirikiana na Mwenyezi Mungu kwa kila unalolifanya. Na ndio maana mstari huyu wa 6 unasema, mtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Mtambue Mwenyezi Mungu hapo kazini, katika ofisi uliyopewa, katika uongozi uliopewa, katika urais uliopewa, katika ukurugenzi uliopewa, katika utumishi uliopewa, kila mmoja na huduma aliyopewa na talenta aliyopewa na Mwenyezi Mungu aifanye kwa uangalifu na kwa utii na kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Msikilize Roho Mtakatifu na utafanikiwa. Msikilize Roho wa Bwana, mupe nafasi akuongoze. Unakubali kumupa Roho Mtakatifu nafasi aweze kuongoza. Roho Mtakatifu atakuelekeza, atakuonesha yale ambaye Mungu anathamani uyafanye, uyatende wakati unaishi. Unakubali kumsikiliza Roho wa Bwana. Na ndio maana ikiwa maandiko nasema mutambue Mwenyezi Mungu, sema tena mutambue Mungu kwa kila ulifanyalo. Na ukisoma katika waraka wa kwanza wa Korinto ile sura ya 10, ukisoma ule mstari wa 31, Ndio unasema kwamba kila mnaolifanya lote, ikiwa ni kula au kunywa, fanyeni kwa heshima, maana kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Inaendana na neno hili, mtambue Mwenyezi Mungu kwa kila unaolifanya. Maana kila unaolifanya, usitegemee akili zako, usitegemee ujanja, lakini mtambue Mwenyezi Mungu katika mwaka 2025 na kuombea kibali, uweze upate kibali kwa Mwenyezi Mungu, uweze utembea na Mungu, uweze kuona mkono wa Bwana. Mungu anyoshe njia zako, Mungu atawale ndoa yako, Mungu atawale kazi yako iliyoharibika, Mungu asimamishe biashara vyako vilivyokufa kwa sababu umekosa uaminifu. Wewe ambaye unakubali kujirekebisha leo unakubali kubaliana na Mwenyezi Mungu na kuombea kibali kwa Bwana, uone kibali, upate kibali cha kutembea na Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uhai, Mungu mwenye uzima. Umeshambuliwa na magonjwa, umeshambuliwa na tabu na mambo katika mwaka huu wa 2024. Umekuwa mwaka wa tabu, umekuwa mwaka miezi mizima. Leo unatoka hospitalini, kesho unarudia tena. Leo mwambie tafuta kibali. Huu ni wakati mzuri wa kuombea kibali mwaka 2025, mwaka mtakatifu. Usinyamanze kimya. Wampa umekubaliana, basi piga magoti, funga macho yako nikuongoze katika maneno haya machache. Anaweza kubadilisha maisha yako na mwaka wa 2025 ukapata kibali cha kutembea na Mungu. Mungu aweze kupigania. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimekuja mbele zako, nimekubali kutubu. Mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile zilizozifahamu. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo Jumatatu tarehe 30 mwaka wa mwezi wa 12 mwaka 2024, ninaamuru muda wote ninaobakiza kuishi hapa duniani, hapa ugeneni, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru kubadilika, umeamuru kuandamana na Bwana, umeamuru kuwa na utii na uaminifu. Ongera sana kaka na dada. Na muda na sai tunaenda kuomba kibali cha kumaliza mwaka 2024 na kuingia katika mwaka 2025, mwaka mtakatifu. Na tutakapoombea wagonjwa, basi weka mkono mahali ambapo unaumia, weka mkono, mwekee mgonjwa na muunguza hospitalini, bila kuangalia ni magonjwa gani, lakini angalia nguvu ilimo ndani ya jina la Yesu. Usiniangalie mimi, lakini naomba utafakari nguvu imo ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninao sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni uhai, neno lako ni uzima. Basi unapotufundisha na kutuonya na kutuelekeza ili tusije tukaangamia na tukaanza kukuzuru na tukianza kunungunika bila kujua ni kwa nini hatujafanikiwa. Tumesikia ujumbe wako, tuna neno lako unaotuitia kulishika katika mwaka 2025, tuweze kubarika mbele zako na mbele ya binadamu. Asante kwa ujumbe wa leo. Basi ninakuletea walio wagonjwa muda na saa ambao wanapumulia katika mipira, ambao kwa wanateseka na magonjwa. Wengi walishakata tamaa, hawajui kwamba namaliza mwaka huu, maana wengine walishakata tamaa, lakini Bwana Yesu haushindwe. Muda na saa inaomba, nyosha mkono wako juu ya baba huyo, mama huyo, mtoto huyo ambaye muda na saa iko hospitalini, wengine wako manyumbani mwao, wengine wako napumulia katika mipira, wengine wako katika koma. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyo uhabo sakarabasikurobokondalabasaka, ninatangaza uzima, ninatangaza uhai unaopatikana katika jina la Mkombozi, katika jina lako Bwana Yesu. Natangaza uzima, natangaza uhai leo, natangaza nuru mara ambapo giza likumeingia. Sante Bwana Yesu. Jiweke wazi. Yesu anaenda ugusa, Yesu anaenda uponya, Yesu anaenda utembea muda na saa hii. Yesu anaenda ugusa, enda ugusa mahali ambapo unaumia, enda kumupa vidonda vyako, enda kumwambia mahali ambapo kuna kidonda iunganishe, aenda ukuunganisha, enda kumwambia Yesu akuunganishe tena, enda kumwambia Yesu anyooshe, Yesu anyooshe mifupa yako, mishipa yako, mahali ambapo damu ipite, miguu imevimba, Yesu anyoshe miguu yako, uweze utembea, uweze kunyorokeka. Bosakarabokondrobo shikaraba ribokonderabashikarabasakandrobo ribokonderabasikakandirobo shikandirobo ribokonderabasaka ribokonderabasikarabakandrobo ribakanderabasaka. Yesu anyoshe mishipa yako, unganishe mifupa yako. Yesu enda ugusa, enda kuwatengeneza, enda kuwafinyanga. Yesu anaenda kukugusa. Yesu anaenda kuondoa homa ambaye imeukumba muda mrefu. Leo ambao ulikuwa unapumulia katika mipira, leo utaanza kupumua pumuzi ambayo umepewa na Mungu. Sante Yesu, sante Mfalme. Enda kuwagusa walio na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, walioteswa na kansa, wengine wameteswa na magonjwa ya paralizi, magonjwa ya kisukari, wengine magonjwa ya figo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Yesu. Wengine wameambiwa hawana magonjwa, lakini hali inaenda kuwa mbaya, maumivu yanaenda kuongezeka. Yesu wa Nazareti, usinyamaze kimya. Wewe ni zaidi ya madaktari, wewe ni zaidi ya madaktari na madaktari. Enda kuonekana Bwana, madaktari unapoishiwa na ndipo unaanzia wewe. Wewe ni Mungu. Robo shikaraba wokondo robo sikandra basaka. Nyosha mkono wako, nitangaze nuru, nitangaze uzima, nitangaze uhai kwa yule ambaye amekuwa amekufa moyo, yule ambaye alikuwa anaona kwamba hawezi akaisha tena. Sante Yesu, sante mfalme mwema. Tukubalie tuende kuomba kibali, maana tunakuamini tunamaliza mwaka salama. Yesu, tunaomba kibali cha mwaka 2025. Tunaomba kibali, mfalme mwema. Tumesikia neno lako Bwana wa mabwana, maana tumekubali kuwa na utii, tumekubali kulitafakari neno lako, sheria yako, kama Yoshua alivyoendea utafakari neno lako, alivyoendea utafakari kitabu chako cha sheria, kama ulivyokuwa umemwangazia, ulivyokuwa umemwagizia, akilitafakari, akaenda kulishika, maana usiku na mchana akajifunze. Ulimwambia kwamba utakuwa adui wa adui ya adui zake, maana utapigana na yule utapigana naye. Tunahitaji Bwana Yesu uweze kuwa pamoja nasi. Tunakubali Bwana kubabo sakaraba bokondrobo riboko sakaraba kondrobo sikaraba. Tunakubali Bwana, wewe peke yako ndio Mungu, hatuna Mungu mwingine. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, unaitwa Yawe, wewe ni Adonai. Tuongoze na ukatuwezeshe huku adui wa madui zetu, kila mipango, maana kila silaha zilizoundwa na maadui zetu zikavunjike, zikaharibike, hazina mamlaka kwa jina lako Bwana Yesu. Tawala watoto wako, ambao katika mwaka 2024 mara ambapo walikwama, waone kibali chako, uweze kuwasaidia Bwana, uweze kuwanyoshea njia, uweze kuwa Bwana, uwe Mungu wao na wakiwa watoto wako. Asante mfalme mwema. Asante Yesu. Basi tunaomba kutembea pamoja na wewe, tunaomba kuvuka pamoja na wewe. Hatuweze tusipokuwa pamoja na wewe, hatuweze Bwana, maana kuna milima, maana kuna mabahari. Hatuweze Bwana, tunahitaji tembea nasi ulivyotembea na Musa, ulivyotembea na manabii wa kale, ulivyotembea na wana wa Israeli, ulivyotembea na watumishi wa kale. Ende utembea pamoja nasi. Hatuweze bila wewe, tunahitaji mkono wako. Ulitembea pamoja na wana wa Israeli, ukawaangazia maadui wao nao ukawatia giza. Tembea nasi katika mwaka 2025, tukaangaziwe na wewe Bwana. Tubosakarabakandurobosika ribakatarabasaka ribokondorobosaka. Ni uone mwaka uliowekwa na Bwana, mwaka mtakatifu, mwaka mtakatifu. Tembea na watumishi wako, tembea Bwana Yesu, na wale wanaokutumaini, na wale wabosakandira basiko ribosakandira basiko, waongoze na wapiganie. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Damu yake tufunike, ifunike njia zote, ifunike kila tunaolifanya katika mwaka 2025. Nyosha njia zetu, nyosha mawazo yetu, nyosha huduma zetu, nyosha huduma za watumishi wako. Sante Mungu, sante mfalme mwema, sante kiongozi, maana huduma zote za mwaka 2025 naziweka mikononi mwako Bwana Yesu. Nami naweka huduma zote mataifa nitapokwenda popote Bwana, ambapo unapenda niende mwaka wa 2025, wende pamoja nami, utembee pamoja nami, nione kibali chako Bwana. Na ndio maana ninaweka ratiba yote ya mwaka 2025 mikononi mwa robokorobo ribasaka ribokota ribasakande rabasaka ribashandurobobobobobobobo ribasaka rikatarabasaka ribashandurobo rikorobosika rishandirabasaka rikatatatata rishandurobobobobobobo ribasaka ndirabasaka rikototo risaka rikota ribasaka. Nasema asante Bwana katika mwaka 2025 ninasema asante, maana ukiwa pamoja nami na nitakuwa salama, huduma ya itaenda salama, utukufu na heshima ni vyako. Sante Mungu, we pamoja na viongozi, waongoze na wawezeshe katika mwaka 2025, wawe na utii na wawe na uaminifu, ulete amani, wape hekima, wape maarifa. Basi ya kuomba ni mengi, ila yote tunayafahamu. Tumeomba ya machache, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena, mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Wakati unapenda kusema asante, unamshukuru Mwenyezi Mungu namna gani? Kila mara ninasema unaweza kumshukuru kwa maneno, lakini unaweza hasa zaidi kufanya kitu kwa ajili ya watoto wa yatima, kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya yale yote ambayo amekutendea. Kufika tarehe hizi kwenda kuvuka mwaka mwingine, haukuwa bora zaidi ya wengine, lakini ni mwamuzo wako. Mimi ni mpaza sauti, nikutakie mwaka mpya, uwe mwaka wa baraka, mwaka wa amani, mwaka wa afya. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe kazi ya mikono yako. Wewe ambao umekubaliana na Mwenyezi Mungu, Mungu atembee pamoja na wewe katika mwaka 2025. Mungu anyoshe njia zako, kila chochote kilichokwama katika mwaka 2024 kiweze upata kibali Kifanikiwe, kinyoroke kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Tutazidi basi wakati Mungu akinipa kibali, nikutakia na nisema heri ya mwaka mpya, mwaka 2025. Usiogope hata huku unaumwa au kuna namna gani, lakini mwamini Yesu ambaye ni mwaminifu, atakuvukisha salama, mtoto wa Mungu. Tutazidi. Amina.
De krachtige waterdichte kit is de
Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Msherekee kwa amani, kwa furaha na utii na unyenyekevu na kuna hofu ya Mwenyezi Mungu, basi mukisaidiana. Mungu awabariki. Tutazidi mwaka 2025 ambaye ni mwaka mtakatifu, mwaka wa amani, mwaka wa utukufu.